Popote. Goli la makono mtu offside na kakashiriki kwenye mpira. Mbona offside?
Offside ya wazi hiyo.
Kwani mtu kashiriki kwenye mpira?
Ulimuona nani alikuwa offside?
Alikuwepo offside ngome mpaka Pacome hapo karudi ndani wakati alishiriki kwenye mpira.
Kona alikuwa offside.
Kwani sio offside?
Kuna sio ile kwenye uwanja.
Alafu sisi Kapombe kacheza faulu, alafu refa anampa kadi. Hivyo unaona kako sawa?
Leo shida sio timu yako, ni makando kando.
Timu yangu ipo vizuri. Haina shida. Timu yangu haina shida.
Mara sita.
Timu yangu haina shida. Sisi tunafunga nje ya uwanja kila siku na kila siku na watu wana hivi nje ya uwanja.
Zote mara sita.
Ndio ni nje ya uwanja, si kwamba anatuweza, si Yanga anatuweza, hana mpira wa kutuweza.
Yanga hana mpira wote. Hamna kitu Yanga.
Hamna kitu, anatuonea watu wane.
Hamna. Kama ana mpira mzuri waende kimataifa.
Kwa sababu serikali yao, nchi yao, marefa yao, ndio maana wanatuonea kila siku.
Sasa dakika 90 vipi tena kwa habari za marefa?
Kwani wewe marefa anachokifanya? Wewe mara ngapi Kayoko anatuua?
Wewe kwanza kuna dakika 12
Mara ngapi Kayoko anatuua?
Hebu
aibu zile.
Hata watufunge mara 30, hata watufunge mara 100.
Ndio.
Mechi iliyopita tulifungwa kihalali. Tulifungwa kihalali wala tulikuwa tu tulitoka kwenye mpira.
refa gani ambaye ameonyesha makando kando leo?
Kuanzia refa wa akiba mpaka lazimeni wa kushoto huku na
Kwanza mbele refa akiba kaficha mpira.
refa akiba mwenye karibu na wewe nani Arajiga mwenye karibu. Arajiga sio kapewa hela. Sasa nyele inapita.
Lakini timu yenu ubingwa mmeiona, timu ya ubingwa mmeiona.
Umesemaje?
Timu ya ubingwa mmeiona, sababu tunaenda kuanza ligi.
Tumeiona ndio.
Timu yetu ni nzuri vibaya mno na timu yetu inaweza kuchukua kombe yoyote.
Huyu mwandishi anaongea maswali ya ajabu.
Wewe maswali nauliza, wewe hujaona timu, wewe ulikuwa uangalia mpira kaka.
Kala kwanza
Wewe ulikuwa hujaangalia mangaja. Wewe hujaona. Wewe na mmoja hujaona.
Kwa hiyo unataka kuniambia nje ya uwanja ni Arajiga.
Nje ya uwanja wanacheza nje ya uwanja kuliko wanapocheza ndani ya uwanja. Wanacheza nje. Yanga wana timu gani bwana? Ndio maana si walikosa goli moja hapo waende kimataifa. Si walikosa goli moja hapa. Goli moja si walikosa hapo waende robo.
Lakini wote tumeona kwamba timu yako wamekosa magoli mawili ya wazi.
Kwani hawajakosa? Wao hawajakosa, wao hawajakosa, wao hawajakosa.
Wao wamepata nafasi moja wamefunga. Lakini wao
Wao hawajakosa mzizi hajakosa nani? Nani hajakosa? Hajakosa, wao hawajakosa, hawajakosa, hawajakosa. Hawajakosa nafasi.
nafasi yao moja wamefunga.
Kwani wao hawajakosa nafasi kaka? Mbona ukaangalia mpira?
Lakini wao wamefunga bao moja.
Wamefunga goli la offside. Goli wamebeba, goli la kubeba mbele yako ile. Ile mbele yako.
lile goli kihalisia ni offside.
Offside kabisa. Wao kwa sababu una offside tuangalie mpira wao kwa mmesikia.
Lakini mkubwa, kuna baadhi ya watu ambao wameangalia katika TV wanasema ile sio offside.
Huyo wenyewe White Yanga huyo. Umesikia? Huyo baada ya uandishi habari White ni Yanga huyo.
Mimi nimeangalia clip hapa kaka, nimeangalia clip hapa, si offside.
Wanakuwepo uwanjani.
Ni offside. Kumbe Pacome alikuwa offside na akameshiriki kwenye mpira.
Kwa hiyo marefa leo ndo wamewaua.
Marefa ametuua. Na kama ndio hivi, kama ndio hivi, kama ndio hivi hatuwezi kusema.
Amshiriki ligi.
Sio maswali gani unaniuliza uchanganyisha hayo?
Ndio nauliza.
Maswali gani uchanganyisha hayo?
Nikwambia hao wote Yanga hawa.
Maswali gani uchanganyisha?
Kama ndio hivyo manake nini?
Nimekwambia hadi waandishi wa habari ni
Maswali gani uchanganyisha?
Kama ndio hivyo manake ni nini?
Yanga. Tupunguza jazba, tupunguza jazba.
Umesemaje?
Kama ndio hivyo unataka kusema ni marefa kuwaua. Unataka kufanyaje Simba?
Maana yake kama ndio hivi, sometime kama tunacheza nao hiyo mechi wacheze wenyewe tu.
Wanachezaje sasa wenyewe?
Marefa hawezi kuwa marefa yote ni Yanga.
Ndio.
Kwa sababu kama ni hela nao mwago kwenye ligi, watu wanamwaga hela nyingi kwenye ligi ili wao wanachukua makombe tu.
Haki kati.
Walishasema wanachukua mara 30, sio kimpira kaka. Sio kimpira.
Lakini si walisema Kayoko hawamtaki, bora Arajiga.
Hiyo ni hujuma.
Arajiga tena anaonekana mbaya.
Nani kasema bora Arajiga?
Mashabiki walisema wanamtaka Arajiga sio Kayoko.
Arajiga hatujawahi kushinda sisi Arajiga hata siku moja.
Aje nani sasa kuchezesha?
Kwa sababu sio kwa ligi mwaka huu kanuni zinasemaje?
Wewe umesikia?
Alikuja waamuzi kutoka nje.
Kanuni mwaka huu zinasema waamuzi watoke, waamuzi watoke nje.
Usijipe nguvu kubwa sana, White ni Yanga. Mwamuzi atoke nje.
Walisema mwaka huu kanuni zinasema zinaruhusu marefa kutoka nje. Wako wapi wa marefa walioletwa? Haya wanaletwa marefa.
Bwana, tuseme inatoa.